Wachimbaji wa madini ya dhahabu katika halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita wamemuomba mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela kuingilia kati sakata la fedha za mpango wa kurejesha kwenye jamii CSR ambazo haziingizwi kwenye akaunti ya halmashauri baada ya wachimbaji kunyimwa akaunti hiyo wakiwa na lengo la kuweka fedha kiasi cha shilingi milioni 100 kutoka mgodi wa Isonda. Katika kikao kazi cha mkuu wa mkoa huo, maafisa wa halmashauri pamoja na wachimbaji wanaibua hoja ya kunyimwa akaunti ya kuchangia fedha za CSR, huku wakibainisha upigaji kupitia ushuru madini ya dhahabu na idara ya mipango na fedha ikitajwa kukwamisha zoezi hilo ambalo limekuwa na nia ya dhati ya kusaidia halmashauri katika utekelezaji wa shughuli zake za kimaendeleo.
Tangu mwezi wa 10 mwaka jana, mheshimiwa, ambayo sisi mpango wetu ulikuwa unasema tutaanza Januari mpaka Desemba, mpaka leo ile akaunti hatukupata. Tumeenda tena sasa hivi tumeanza kuandika twende tukajeni, maana tuliambiwa mkishawasilisha mpango kazi itaundwa ile nini WC, ile kamati ya CSR ya kata. Sasa cha ajabu, mimi nasema watu wanasema wanahitaji fedha. Migodi inasema iji iweke fedha hapa kwenye akaunti ya halmashauri ili halmashauri isimamie hizo fedha. Sisi tu tunaenda kwa observe tu. Halmashauri inanyimwa, alafu mkikaa wanasema wanaangalia mifuko. Mifuko tulikataa kwa sababu wale maafisa ni wapigaji na wale vijana ni wapigaji. Wale vijana walipiga mpaka sisi tukaona kama anapiga kiasi hiki. Alafu ukimuuliza anakwambia na wale wanaonituma hao maafisa na wale wanakudai na wakwambie pesa.
Kidogo naona kuna maendeleo. Kwa kweli Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shida yetu, hebu imagine unakaa na planti, umekosa hata mteja wa kumkodisha. Mwisho wa mwaka ulipie shilingi milioni 3, unazitoa wapi? Hata sasa kidogo basi tungeenda kwamba akiingia hata basi ukikodisha mteja ulipa hata asilimia fulani afadhali. Na ndio maana kipindi cha nyuma kulikuwa na nini? Kulikuwa na nini service road hii. Sasa hizi service road unalipa ukiwasha gari kutoka nyumbani kwako unalipia mafuta kwenye service road. Hasa jengo liko pale, plant iko pale, lina rundo la kodi kibao mpaka sasa plant iko pale na haikodiwi na mtu. Wanadai mpaka sasa. Mimi nadhani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tukae tu vizuri kwa sababu waliokuja sasa ni wema zaidi, watusaidie. Hizi kodi za plant kwa tusaidie tu. Fanyeni ikiwezekana zifute zisiwepo.
Tuweze wateja. Mimi kwangu mteja akinipigia nikamtolea kibali, hata kama nina shughuli zingine, nitafanya wepesi wa 100% nimpatie kibali aende akafie mbele. Kuna vitu vitatu tunaviangalia. Ukimcheleweshea bahati mbaya bosi huwa akashindwa kutoa, wavamizi wakavamia, maanake wewe umeshiriki kutengenezea wizi. Kodi hizi zingine zinazungumzika na tumekuwa tukishauri sana halmashauri, nadhani pengine ndio maana wamechelewa. Sasa hivi kidogo wanatusikiliza, watakuwa washaiona watu wa mapato. Huko nyuma niliwaambia hivi vibali hii unaokuja kufungia kwenye plant huku, hebu acheni, unganeni na ofisi ya madini, ndio wanaotuhudumia kwa 90%, ili hata tukienda kuchukua kibali watawapigia bwana, huyo anadai au kudai. Hiyo washauri tumeshauri miaka mingi huko nyuma.
Kufuatia malalamiko hayo, mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela ameonesha kuchukizwa na vitendo vya usiri ambavyo vinafanywa na watumishi wasio wema, huku mkurugenzi wa halmashauri hiyo Usna Ton akitolea ufafanuzi juu ya makubaliano yao na wachimbaji.
Amesema mimi na milioni 100 nipeni akaunti. Huko tunajaza kwenye maroli, tunapakia kwenye maroli. Sisi uwezo wetu wa kuchangia ni huu hapa kwenye bajeti yako ya maendeleo ya halmashauri. Watu wanaambia leta akaunti, anaingilia huku, anaingilia huku, mwaka unaisha, mwisho anaamua kutumia wanapotaka. Hii maana yake nini? Maana yake wale ambao wameona milioni 100 kutoka control number ya milioni 100, mwanya wa uraji unakosekana. Ndio hiyo ndio kona kona mnazoziona.
Tukakaa mezani tukaona hili lipoje ni kwa namna gani lifanyike. Lakini kuhusiana na ushuru wa 500, mwanzoni yalianza kama makubaliano ya 1,000. Baadaye pakafanyika mchakato wa kuweka kwenye sheria ndogo, ambayo kwenye sheria ndogo ile ilikuwepo mpaka ishu ya milioni 3 kwenye plant kutoka milioni 5 ambayo ilikuwa ni makubaliano.
Mkuu wa mkoa wa Geita anaendelea na ziara mkoani humo ambayo lengo lake ni kusikiliza kero, changamoto mbalimbali za wananchi pamoja na wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu. Kutoka hapa mkoani Geita, mimi ni Joel Maduka.